Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati, Dr. Khatibu Kazungu ametembelea miradi mbalimbali ya uzalishaji na usafirishaji umeme inayoendelea kwa lengo la kufahamu utekelezaji wa miradi hiyo na maendeleo yake leo tarehe 21 Disemba mwaka 2024 jijini Dar es Salaam. Pamoja na kukagua miradi hiyo ya umeme inayoendelea, Dr. Kazungu ametembelea vituo mbalimbali vya umeme kwa lengo la kuhakikisha kuwa vinafanya kazi ipasavyo na hivyo kuendelea kutoa uhakika wa uwepo wa umeme wa kutosha nchini. Aidha, katika ziara hiyo, Dr. Kazungu amekagua mitambo ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia ya Ubungo 1, 2 na 3 na amekagua maendeleo ya ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme kutoka Kimara, Ubungo, Mabibo hadi Ilala pamoja na kukagua maendeleo ya ujenzi wa kituo cha kupozea umeme cha Mabibo. Katika hatua nyingine, ametembelea kituo cha kupozea umeme cha Kinyerezi 1, 2 na Kinyerezi 1 Extension pamoja na kukagua maendeleo ya ufungaji wa transformer ya ukubwa wa 175 MVA katika kituo hicho. Vilevile ametembelea vituo vya kupoza umeme vya Gongo la Mboto na Mbagala na kukagua maendeleo ya ufungaji wa transformer zenye uwezo wa 120 MVA kila moja katika vituo hivyo. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu wakati wote na muda wote.